Msingi kuanza kuangalia umuhimu wa kutambua nafasi yetu kama wana wa Mungu, lakini pia kutambua mamlaka yetu kama wana wa Mungu. Na leo tutaangalia kipengele kisemacho tuko hapa duniani kwa kusudi maalum. Amen. Tulitoka kwake na sasa tuko hapa kwa kusudi maalum. Wangapi wanajua kwamba uko hapa kwa kusudi maalum? Okay, wengine hawana taarifa. Nirudie tena. Wangapi unajua kwamba uko duniani kwa kusudi maalum la Mungu? Usikae hapa duniani bila kujua kusudi la Mungu kwa maisha yako. Kusudi ambalo Mungu alisababisha, lililomsukuma Mungu kukuumba wewe. Haujaja tu kujaza nchi, uko kwa kusudi maalum. Na ndani ya kulitambua hilo kusudi la Mungu kwa maisha yako, ndipo utukufu wa Mungu hufunuliwa ndani yake, toka imani hata imani, utukufu hata utukufu, na nguvu hata nguvu. Haleluya, kanisa la Bwana. Paulo anasema huyu baba wa utukufu. Paulo anaomba kwamba huyu baba wa utukufu atupe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima na ya ufunuo inatupa kumjua yeye zaidi na zaidi. Amen. Ayubu alisemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Halafu ndivyo mema yatakavyokujia. Milango ifunguke mbele yako inategemea kadiri unavyomjua Mungu katika eneo ambalo unataka milango hiyo ifunguke. Amen. Amina, kanisa la Bwana. Paulo anasema ni maombi yangu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Mambo mawili hapo, hekima na ufunuo. Kuna roho nyuma ya hekima, kuna roho nyuma ya ufunuo. Paulo anasema roho inayobeba hekima hiyo Mungu awajalie muwe nayo. Kama kuna mtu anahitaji hiyo, hebu aseme amina mahali hapa. Roho hii inakupa kuona ndani ya tatizo kwa pande zote za tatizo na kutoa ufumbuzi wa lile tatizo. Haleluya. Haleluya. Hekima hutoa mwelekeo. Roho ya hekima, iwe ni hekima ya kawaida, iwe ni neno la hekima, Mungu na aachilie roho hiyo juu ya kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ananifuata, hebu aseme amina iliyoshiba. Lakini pia anasema roho ya ufunuo. Roho ya ufunuo inaweka wazi kile ambacho kilikuwa kimesitirika. Ndio hii hapa Paulo anasema siri iliyokuwa imefichwa tangu vizazi vyote Mungu ameifunua kwetu. Kuna vitu ambavyo anataka tuvijue kuhusu yeye ambavyo vinahusu moja, mahusiano yake na sisi. Ni nini Mungu anakitaka kwako? Ni nini kusudi la Mungu kukuweka hapa duniani? Kusudi la Mungu limebeba utumishi wako kwa huduma za kiroho na limebeba pia hata kile ambacho unatakiwa kukifanya kwa maisha ya kawaida hapa duniani. Kila mtu amedisainiwa na Mungu kwa ajili ya kazi fulani. Na ndio maana kuna vipawa ambavyo tumezaliwa navyo tofauti tofauti. Kuna mwingine tangu akiwa mtoto ni fundi hata kabla hajaenda chuo. Amen. Moja. Mbili, kuna mahusiano yetu na yeye kwa maana ya kile ambacho sisi tunakitaka kwa Mungu. Kwa kile ambacho Mungu anakitaka kwetu na kwa kile ambacho sisi tunakitaka kwa Mungu, vyote roho ya hekima na ufunuo husimamia. Kwa sababu hata kile ambacho unakitaka ambacho ndicho Mungu alikuumbia, pasipo roho wa Mungu kukifunua kwako, unaweza ukajikuta umeishi nje ya eneo lako. Kuna maandiko mawili yanasema hivi, Yesu anapokuja anabisha, atakayemfungulia anaingia. Maana yake kuna vitu anahitaji kwako. Andiko lingine linasema kila abishaye kwake atafunguliwa. Maana yake kuna vitu unavyohitaji kwake. Vyote hivi kwa roho ya hekima na ufunuo utavijua na utatembea navyo vizuri sana.
Hebu mtu mmoja ampe Yesu makofi mazuri sana. Nasema mtu mmoja ampe Yesu makofi mazuri sana. Hii itatokana na namna ambavyo umejenga mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anaongea vitu vinne hapa ambavyo vinatokea baada ya roho ya hekima na ufunuo kushuka juu ya mtu. Alitaja kimoja kama mlango mmojawapo wa mawasiliano kwenye ulimwengu wa roho, macho ya rohoni yanafunguliwa. Lakini alitaja macho akiwakilisha mfumo mzima wa kuwasiliana na huyu Mungu wetu sisi kama watoto wake. Jambo la kwanza, tutafahamu tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Mtu mmoja aseme amina. Jambo la pili, tutafahamu utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sema amina nyingine. Jambo la tatu, tutafahamu ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Unaweza kusema amina nyingine. Na ya nne, tutafahamu muunganiko au kanisa na Kristo ni mwili mmoja na roho moja, ile maandiko ambayo tuliyasoma pale mwishoni. Kuna mambo mawili ambayo hivi siku miezi niseme miezi hivi karibuni yamekuwa yakija kwa msisitizo sana wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu. Jambo la kwanza, Mungu anataka kufanya mfumo wa mawasiliano kati yetu na yeye uwe hai, tena kwa mtu mmoja mmoja, si kwa watu wachache na wengine wote kufuata nyuma yao, ni kwa kila aitwaye Mkristo aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi. Mbili, utendaji wa karama za Roho Mtakatifu kurudishwa kwenye kanisa lake, watu kufundishwa kuzifahamu na kisha Mungu kuziachilia zifanye kazi. Sasa mchanganyiko huu wa mawasiliano na utendaji wa karama ndio ambao unaenda kutrigger, unaenda kufanyika kama kiberiti kuwasha moto wa uamsho mwingine duniani. Mungu wetu na asifiwe. Jiandae kupelekwa level nyingine na Mungu katika jina la Yesu. Na daima tarajia kwenda level nyingine siku zote za maisha yako. Kama kuna mtu amenielewa, hebu aseme amina yenye afya. Mara zingine tunaingia kwenye kipindi kigumu kwa sababu hatujui kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, tunabaki kulaumu na kuomboleza na kusikitika nyakati zote. Kumbe Mungu aitaka tuinuke, tusonge mbele. Haleluya. Unajua Mungu wetu anamuinua mnyonge toka mavumbini, anamketisha na wakuu. Kutoka hakuna hela mpaka kumiliki uchumi. Kuna watu Mungu hapa anaenda kuwainua na mtafanya maajabu. Hebu nisikie amina yenye afya. Iko mipaka kwa ajili ya biashara yako. Mungu anataka atanue mipaka yako. Kuna mahali kabla hujafa Mungu anataka akufikishe. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kuna mahali Mungu anataka biashara yako iende. Wale mnaosoma, kuna mahali Bwana anataka elimu yako ifike. Kama kuna watu wananifuatilia, hebu aseme amina mahali hapa. Kuna mahali ndoa yako Mungu anataka ifike. Kuna mahali huduma yako Mungu anataka ifike. Utaijuaje hiyo mipaka? Jenga mahusiano na Roho wa hekima na ufunuo. Yaani ukishajua kusudi lako na ukasimama na Mungu, Mungu ndo anapigana vita kwa niaba yako. Hakuna raha kama hiyo. Kwenye utumishi wangu sihangaiki na watu wanaoniinukia hata dakika moja. Mungu huwa ananichapia hao watu mpaka nasikia raha. Ukijua kile Bwana ameweka ndani yako, usiogopeshwe na mlima wowote unaosimama mbele yako. Wewe angalia kule Bwana anakupeleka, na yeye anaenda kushusha kila mlima na kila bonde linaenda kuinuliwa. Sema amina iliyojaa. Haleluya. Ufahamu tumaini la mwito wake kwenye maisha yako jinsi ulivyo. Mbili, Paulo anasema tufahamu utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa lugha nyingine Paulo anasema ukijenga mahusiano na huyu Roho atakupa neema ya mazidisho katika kila jambo ambalo utatia mikono yako kulitenda. Haleluya. Na ndio maana lile neno linalosema mahali popote nyayo zenu zitakapopakanyaga nimewapa. Kama ni huduma, Mungu akupe neema ya mazidisho katika jina la Yesu Kristo. Kama ni biashara, Mungu akupe neema ya mazidisho katika jina la Yesu. Mungu awape neema Ya mazidisho katika jina la Yesu Kristo. Wakati umefika Mungu wa kuliinua kanisa. Kipindi Yesu amekuja, alipoinuliwa, habari zake hazikuishia tu Bethlehem. Kuanzia wachungaji mashambani mpaka ikulu ya Herode walijua mfalme amezaliwa. Kanisa litatambulika kuanzia mashambani mpaka ikulu ya Magogoni, watajua kuna kanisa la Mungu aliye hai. Neema hii itakaposhuka. Jambo la tatu, tufahamu ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Hebu naomba useme tufahamu ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Mara zote nimejiwekea msimamo huu moyoni mwangu. Katika lolote ambalo Mungu ananipa kulifanya, nitajitahidi kwa uwezo wangu nifanye kwa kiwango cha juu cha ubora, kwa kadiri ya uwezo wangu ambao Mungu amenipa. Hakikisha unaifanya biashara yako kwa kiwango cha juu cha ubora. Umewekeza mawazo yako kiasi gani kwenye biashara? Ni mbunifu kiasi gani kwenye biashara? Ina tofauti gani hiyo biashara yako na wengine? Ukiwa na kanisa zuri unajisikia hamu ya ibada. Ukiwa na uimbaji katika ubora unajisikia hamu ya kuimba. Hebu sema amina iliyoshiba. Ukiwa na mke bora unajisikia hamu ya kurudi nyumbani. Mwanangu, ukiwa na kichomi unarudi saa 4 unaondoka saa 12. Umechaguliwa kuwa kiongozi wa idara kanisani, hakikisha mwisho wa mwaka kwenye taarifa kwenye halmashauri kuna kitu umeweka alama. Excellence. Haleluya. Kile ambacho adui zako wanakiandaa kwa ajili ya kukumaliza wewe kinaenda kumfunua Yesu aliye